Mabibi na mabwana, tuko hivi. Kipindi cha zamani ulikuwa unaangaliaga sana mambo ya video kali au vipi? Hizo business unamfahamu.
Oh yeah, kabisa.
Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa E-Media, unaifahamu?
E-Media. Vizuri.
Unafahamu kazi zake zipi? Hapa mimi ndio nataka nikamate sasa.
Utanikamata. E-Media bwana wamefanya kazi nyingi. Ukizungumzia E-Media wametambulisha pia mziki wa Bongo Flava kuupeleka duniani hasa kwa kufanya video kali. Ilikuwa zamani ulikuwa unatazama nani mkali. Hasa hizi brandi za kampuni. Ulikuwa huwezi kuwasahau E-Media. Wamefanya nyingi. Kusema kweli wamefanya nyingi za watu kibao.
Okay. Okay. Okay.
Ikiwemo ya huyo uliomtaja hizo business, E-Media pia wamegusa mkono wao.
Kidawa. Hebu nenda YouTube pale angalia Kidawa hizo business, au sio bana?
Oh yeah.
Sasa yule aliyekuwa anazishoot na mwenye ile kampuni, mabibi na mabwana,
Ladies and gentlemen,
tunamleta kwenu Uncle Legend, anaitwa Sama.
huyu hapa jomba kabisa.
Mambo vipi brother?
Bana, kwema kabisa.
Kama kawa?
Ya, nimefurahi sana kuwa na nyinyi hapa.
Mimi nimefurahi mno. Unajua E-Media kipindi unafanya production, unafanya kazi na wasanii, si ange tulikuwa tuko shule. Usema ukweli mpenzi wa Mungu, tulikuwa tuko shule, si ndio? Tunaona kazi zako, alafu kashoot ile video ya Quick Rocka Ngwea au vipi?
Yes. Yes.
Utatupa story kidogo kwa sababu tulimuona Nu Mabantu, nani yule dogo wa Mabantu yule?
Yeah.
Umeshaelewa? Kafanya ile, of course kafanya ngoma kali sana unajua eh? Yeah, kwa tutapata hata story kidogo kuhusiana na Bongo Flava ilivyokuwa na ugumu wake. Lakini sasa hivi ana kampuni yake nyingine inaitwa Studio
Studio 19.
Studio 19
19. Studio 19 ambayo iko chini ya
So Studio 19 ya of course ni kampuni inajitegemea, lakini kwa sasa tuna project ambayo tunashirikiana na bodi ya filamu. Kwa hiyo tutaizungumza pia hiyo project ambayo tunafanya.
Tanzania. Na ndio sababu kubwa ya yeye kuwepo hapa.
Yes.
Na mimi nikasemaje? Usitaki kuongea naye mpaka mzee wa dawa.
awepo kama katwist hivi.
Mzee wa dawa, ulikuwa unazungumzia mambo ya sanaa ilipotoka.
Ndio. Ndio.
Leo tuna wawakilishi wa bodi ya filamu na tarehe 14, 15 na 16 tuko Mlimani.
Wako humu ndani. 16 kuna tamasha. Ndio, sio mlimani tu, sema city.
Mlimani City na director mkubwa. Nikasema ukutane na wazee wenzako, unaweza kuwa MC pale.
Ndio. Ala, hilo jambo jepesi tu.
Hizo fursa bwana.
Hizo fursa hizo bwana.
Tusibaki kuongea ongea tu hapa, fursa wakapewa wengine bwana.
Wakati tupo hapa director wakubwa bwana.
Na kati director mkubwa upo bwana.
Fundi kabisa mimi.
Fundi kabisa bwana.
Bwana, nakupaka dawa.
Mpake dawa. Mpake dawa kwanza.
Kwanza nikuulize Sama, wakati kipindi kile Bongo Movie inakuja, nadhani nanyi pia mlikuwa katika Bongo Flava mnakuja kwa kasi kuhakikisha kwamba mnaipiku Bongo Movie kulingana na ukali wake, ukubwa wake kwa kipindi kile,
Ndio.
Ndio.
umaarufu ulioshika. Ilikuwa hutaji Bongo Movie bila kutaja filamu za Kitanzania, sivyo? Ndivyo.
Kweli kabisa.
Sama, ulikuwa unafanya nini kipindi kile kwanza wakati Bongo Movie iko juu kabisa na ulikuwa unaitazama kabla huja twist? Movie gani unaikumbuka kali ulikuwa ukisema kabisa siku nikiingia Bongo Movie mimi nitaanzia hapa bwana?
Well, uzuri mimi nimecheza miguu yote miwili.
Pake dawa.
So nilikuwa nacheza Bongo Movie alafu nacheza na kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo nilikuwa natembea na miguu yote miwili.
Okay. Miwili yani.
Yeah, kwa nilikuwa kwenye filamu enzi hizo, mimi nilikuwa nimefanya kazi na Steps, nimefanya kazi na wasanii kipindi hicho, tulikuwa nafanya filamu Mlembo Kikojozi, filamu kama hizo, mimi nilicheza na kamera kwenye filamu hiyo na niliedit pia.
Pale kuna Aunty Ezekiel pale kwenye Mrembo Kikojozi na kupaka dawa hapo.
Yes, yeah, yes.
Pake dawa. Hivi yuko na Mboto eh?
Alikuwa hapo na Mboto pale.
Pake dawa.
So tulipiga hiyo na Mlembo Kikojozi actually Alikiba aliigiza pia. Yeah. Ana scene alicheza mle ndani.
Kama anko na.
Anakupaka dawa hapo.
Pake dawa anko.
Kwa hiyo yeah, hiyo ni moja ya filamu ambazo lakini kuna filamu tulifanya na Cloud enzi hizo, Cloud 112.
1 1 2.
Moto.
Yeah, alikuwa ana filamu kali tu nyingi, Basi Lisa, filamu ambayo nadhani ndio ilimtambulisha Kajala kwa sababu Kajala aliigiza mule ndani.
Legend huyo.
Of course kulikuwa kuna Wema na wengine, so ni filamu nyingine ambayo ilifanya vizuri enzi hizo. Lakini kabla hapo of course tulikuwa tuko inspired kama wengi tu na kina Kanumba ambao ndio walikuwa wametangulia na walifungua njia vizuri sana.
For sure.
Kwa hiyo walitutia moyo sana kipindi hicho, yes. Lakini upande wa pili tulikuwa kwenye music video tunapambana.
Oh yeah.
Yes, tulikuwa na kina Hemedi.
PhD. Yeah. Yule bwana na AKA nyingi.
Ana AK nyingi sana.
Nyingi sana.
Tusizitaje.
Ziache.
Tusizitaje, utatumika mfano.
Kwa wakati huu hatuna shida nazo.
Utatumika kwanza mfano.
Kwanza sina shida nazo.
Naam.
Kwa hiyo tumepambana huko. Bahati nzuri mtu kama Hemed tulikutana kwenye set ya movie. Tulikuwa tunafanya movie ya Wrong Number. Mlimzungumzia hapo mwanzoni Ruge. Mimi nimepita kwenye mikono ya Ruge. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao kwangu mimi ni mentor kwangu pia. Kwa hiyo safari yangu ilianzia kufanya video za THT. Nilikuwa nafanya filamu zake, nimefanya
Yeah, Beka Bronze maana nadhani umefanya naye ile na nini?
Yeah, nimefanya Wrong Number ya Barnaba, na zingine kadhaa enzi hizo.
Wrong Number, yeah.
Kwa hiyo na alikuwa ni mtu ambaye ana maono kweli, na mtu ambaye anakuambia bwana, jifunze kusoma alama za nyakati, jaribu kuangalia na uweze kuona upepo unavyoenda.
Nice. For sure.
Ni mtu ambaye alikuwa hard worker sana, alafu anajua kufungua milango. Ndio nikiangalia mimi nilivyoanza, labda najua tunatoka kidogo, lakini
No, lazima tuwape dawa.
Tuwapake dawa.
tuwapake dawa. Mimi safari yangu ilivyoanza, nilianza mimi nimetoka shule, nimetoka chuo cha production, nimekuja nikasema okay, nikavolunteer kwenye project yake, nikana nashika boom. Ni mtu ambaye akasoma, anajua, akikusikia anakujua, anajua wewe unaweza kukaa hapa, anajua wewe una madini. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia, sikilizeni, mie siwalipi, lakini mnataka kifaa gani?
Nakupa nafasi.
Tukaambia kipindi hicho kuna kamera Isidingo ndio ilikuwa iko juu. Isidingo wakawa wamehamia kwenye kamera inaitwa DVX 100.
DVX 100.
Hiyo kamera kwa mara ya kwanza, mbona kumbe quality inaweza kashikika? Yaani ni kamera ambayo haiko mbali sana. Tukaambia bwana, tukipata hii kazi tunapiga kazi nzuri sana za kwako. Akasema mna shida, yeye akaileta ile kazi. Alileta ile kamera afu akatuambia sasa hii kaeni nayo. Mimi mnapiga kazi zangu. Mtakachofanya baada mkitoka kwenye set yangu, shauri yenu.
Si wagusi huko.
Huko siwagusi. Hiyo ndio ilitufungulia dunia.
Sawa.
Kwa hiyo
Kabla ya kuendelea huko, nisema saa 10 kamili tunawapaka watu dawa na kuwalipa, lakini twende tu kwanza tukawasikilize hawa hapa.
tunawapaka watu dawa kwa kuwapa mzigo.
Mabibi na mabwana, tuko hivi. Kipindi cha zamani ulikuwa unaangaliaga sana mambo ya video kali au vipi? Hizo business unamfahamu.
Oh yeah, kabisa.
Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa E-Media.
E-Media.
Unaifahamu?
Vizuri.
Unafahamu kazi zake zipi? Hapa mimi ndio nataka nikamate.
Utanikamata. E-Media bwana wamefanya kazi nyingi. Ukizungumzia E-Media wametambulisha pia mziki wa Bongo Flava kuupeleka duniani hasa kwa kufanya video kali. Ilikuwa zamani ulikuwa unatazama nani mkali. Hasa hizi brandi za kampuni. Ulikuwa huwezi kuwasahau E-Media. Wamefanya nyingi. Kusema kweli wamefanya nyingi za watu kibao, ikiwemo ya huyo uliomtaja hizo business.
Okay. Okay. Okay.
E-Media pia wamegusa mkono wao.
Kidawa. Hebu nenda YouTube pale angalia Kidawa hizo business, au sio bana?
Oh yeah.
Sasa yule aliyekuwa anazishoot na mwenye ile kampuni, mabibi na mabwana,
Ladies and gentlemen,
tunamleta kwenu Uncle Legend, anaitwa Sama.
huyu hapa jomba kabisa.
Mambo vipi brother?
Bana, kwema kabisa.
Kama kawa?
Ya, nimefurahi sana kuwa na nyinyi hapa.
Mimi nimefurahi mno. Unajua E-Media kipindi unafanya production, unafanya kazi na wasanii, si wengine tulikuwa tuko shule. Usema ukweli mpenzi wa Mungu, tulikuwa tuko shule, si ndio? Tunaona kazi zako, alafu kashoot ile video ya Quick Rocka Ngwea au vipi?
Yes. Yes.
Utatupa story kidogo kwa sababu tulimuona Nu Mabantu, nani yule dogo wa Mabantu yule?
Yeah.
Umeshaelewa? Kafanya ile, of course kafanya ngoma kali sana unajua eh? Yeah, kwa tutapata hata story kidogo kuhusiana na Bongo Flava ilivyokuwa na ugumu wake. Lakini sasa hivi ana kampuni yake nyingine inaitwa Studio
Studio 19.
Studio 19
19. Studio 19 ambayo iko chini ya
So Studio 19 ya of course ni kampuni inajitegemea, lakini kwa sasa tuna project ambayo tunashirikiana na bodi ya filamu. Kwa hiyo tutaizungumza pia hiyo project ambayo tunafanya.
Tanzania. Na ndiyo sababu kubwa ya yeye kuwepo hapa.
Yes.
Na mimi nikasemaje? Usitaki kuongea naye mpaka mzee wa dawa.
awepo kama katwist hivi.
Mzee wa dawa ulikuwa unazungumzia mambo ya sanaa ilipotoka.
Ndio. Ndio.
Leo tuna wawakilishi wa bodi ya filamu na tarehe 14, 15 na 16 tuko Mlimani.
Wako humu ndani. 16 kuna tamasha. Ndio, sio mlimani tu, sema city.
Mlimani City, na director mkubwa Nikasema ukutane na wazee wenzako, unaweza kuwa MC pale.
Ndio. Ala, hilo jambo jepesi tu.
Hizo fursa bwana.
Hizo fursa hizo bwana.
Tusibaki kuongea tu hapa, fursa wakapewa wengine bwana.
Wakati tupo hapa director wakubwa bwana.
Na kati director mkubwa upo bwana.
Fundi kabisa mimi.
Fundi kabisa bwana.
Bwana, nakupaka dawa.
Mpake dawa. Mpake dawa kwanza.
Kwanza nikuulize Sama, wakati kipindi kile Bongo Movie inakuja, nadhani nanyi pia mlikuwa katika Bongo Flava mnakuja kwa kasi kuhakikisha kwamba mnaipiku Bongo Movie kulingana na ukali wake, ukubwa wake kwa kipindi kile, umaarufu ulioshika.
Ndio.
Ilikuwa hutaji Bongo Movie bila kutaja filamu za Kitanzania, sivyo ndivyo?
Kweli kabisa.
Sama, ulikuwa unafanya nini kipindi kile kwanza wakati Bongo Movie iko juu kabisa na ulikuwa unaitazama kabla huja twist? Movie gani unaikumbuka kali ulikuwa ukisema kabisa siku nikiingia Bongo Movie mimi nitaanzia hapa bwana?
Well, uzuri mimi nimecheza miguu yote miwili.
Pake dawa.
So nilikuwa nacheza Bongo Movie alafu nacheza na kwenye Bongo Flava. Kwa nilikuwa natembea na miguu yote miwili.
Okay. Miwili.
Yeah, kwa nilikuwa kwenye filamu enzi hizo, mimi nilikuwa nimefanya kazi na Steps, nimefanya kazi na wasanii kipindi hicho, tulikuwa nafanya filamu Mlembo Kikojozi, filamu kama hizo. Mimi nilicheza na kamera kwenye filamu hiyo na niliedit pia.
Pale kuna Aunty Ezekiel pale kwenye Mrembo Kikojozi akupaka dawa hapo.
Yes, yeah, yes.
Pake dawa. Hivi yuko na Mboto eh?
Ilikuwa kuna Mboto pale.
Pake dawa.
Yeah, so tulipiga hiyo na Mlembo Kikojozi actually Alikiba aliigiza pia. Yeah. Ana scene alicheza mle ndani.
Kama anko na
Anakupaka dawa hapo.
pake dawa hapo.
Kwa hiyo yeah, hiyo ni moja ya filamu ambazo lakini kuna filamu tulifanya na Cloud enzi hizo, Cloud 112.
1 1 2.
Moto.
Yeah, alikuwa ana filamu kali tu nyingi, Basi Lisa, filamu ambayo nadhani ndio ilimtambulisha Kajala kwa sababu Kajala aliigiza mule ndani.
Legend huyo.
Of course kulikuwa kuna Wema na wengine, so ni filamu nyingine ambayo ilifanya vizuri enzi hizo. Lakini kabla hapo of course tulikuwa tuko inspired kama wengi tu na kina Kanumba ambao ndio walikuwa wametangulia na walifungua njia vizuri sana.
For sure.
Kwa hiyo walitutia moyo sana kipindi hicho, yes. Lakini upande wa pili tulikuwa kwenye music video tunapambana.
Oh yeah.
Yes, tulikuwa na kina Hemedi.
PhD. Yeah. Yule bwana na AKA nyingi.
Anaekei nyingi sana.
Nyingi sana.
Tusizitaje.
Ziache.
Tusizitaje, utatumika mfano.
Kwa wakati huu hatuna shida nazo.
Utatumika kwanza mfano.
Kwanza sina shida nazo.
Yeah, kwa hiyo tumepambana huko.
Naam,
Bahati nzuri mtu kama Hemedi tulikutana kwenye set ya movie. Tulikuwa tunafanya movie ya Wrong Number. Mlimzungumzia hapo mwanzoni Ruge. Mimi nimepita kwenye mikono ya Ruge. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao kwangu mimi ni mentor kwangu pia. Kwa hiyo safari yangu ilianzia kufanya video za THT. Nilikuwa nafanya filamu zake, nimefanya yes.
Yeah, Beka Bronze man nadhani amefanya naye ile na nini?
Yeah, nimefanya Wrong Number ya Barnaba, na zingine kadhaa enzi hizo.
Wrong Number, yeah.
Kwa hiyo hiyo, na alikuwa ni mtu ambaye ana maono kweli, na mtu ambaye anakuambia bwana, jifunze kusoma alama za nyakati, jaribu kuangalia na uweze kuona upepo unavyoenda.
Nice. For sure.
Ni mtu ambaye alikuwa hard worker sana, alafu anajua kufungua milango. Ndio nikiangalia mimi nilivyoanza, labda najua tunatoka kidogo, lakini
No, lazima tuwape dawa.
Tuwapake dawa.
yeah, tuwapake dawa. Mimi safari yangu ilivyoanza, nilianza mimi nimetoka shule, nimetoka chuo cha production, nimekuja nikasema okay, nikavolunteer kwenye project yake, nikana nashika boom. Ni mtu ambaye akasoma, anajua, akikusikia anakujua, anajua wewe unaweza kukaa hapa, anajua wewe una madini. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia, sikilizeni, mie siwalipi, lakini mnataka kifaa gani?
Nakupa nafasi.
Tukaambia kipindi hicho kuna kamera Isidingo ndio ilikuwa iko juu. Isidingo wakawa wamehamia kwenye kamera inaitwa DVX 100.
DVX 100.
Hiyo kamera kwa mara ya kwanza, mbona kumbe quality inaweza kashikika? Yaani ni kamera ambayo haiko mbali sana. Tukaambia bwana, tukipata hii kazi tunapiga kazi nzuri sana za kwako. Akasema mna shida, yeye akaileta ile kazi. Alileta ile kamera afu akatuambia sasa hii kaeni nayo. Mimi mnapiga kazi zangu. Mtakachofanya baada mkitoka kwenye set yangu, shauri yenu.
Si wagusi huko.
Huko siwagusi. Hiyo ndio ilitufungulia dunia.
Sawa.
Kwa hiyo
Kabla ya kuendelea huko, nisema saa 10 kamili tunawapaka watu dawa na kuwalipa, lakini twende tu kwanza tukawasikilize hawa hapa.
tunawapaka watu dawa kwa kuwapa mzigo.
Okay, vipi tena hii? Ewa.